Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi wote ni kwenye mitandao ya kijamii ni Kenyan couple Maureen Ngigi na Commentator 254 ambao wameenda mbele na kuomba Wakenya advice kwa sababu mtoto wao Santiago hataki kula food, akipewa anatapika na saa zingine anajilalisha. Alishare hizi devastating news kwenye ukurasa wake wa Instagram pale ambapo alishare hii video na kuicaption, "We kulea ni kazi, dear parents, help us hapa. Our boy is really giving us headache during feeding time. It's either ajilalishe or force kukohoa mpaka tapike. Any advice how you solve this one?" Tazama hii video kwanza na usisahau kusubscribe.
Dede.
Lazima kumsaidia.
Babe.
It's so stressing.
Santi hataki kukula guys, like amekuwa akikataa food for a while. Ukimpea akuli, unaona, then hata ukimforce anasumbua. Hadi hii babe ni tray, si ndio? Tumembaia tray, tunamwekea ugali, avocado, nyama, nini. Ndio basi aweze kujipea, lakini anasumbua. Parents, how did you handle this?
Me, I'm stressed at this point.
Mtoto hataki food na ni kijana, anafaa kuwa anakula, but tukimpea food hivi ndio anafanya, anacheza tu nayo.
Au ni kijana na nafaa kuwa nakula. Anaharibu.
Then hata akifosiwa anapiga tantrums.
Nakuchapa mimi.
Kapee babe, kaforce mpaka akiza atatema.
Ona, ona. Ni kama supu anawekewa. Nimesema ukule. Hebu meza, utanyamaza. Meza hiyo chakula. Beba bomu mwekea misirefu.
Guys, ni ngori.
Wadau, baada ya commentator na Maureen Ngigi kushare hii video, Wakenya walifurika kwenye comment section na kupatiana advice pale. Kama kuna huyu anaitwa Recho Nyambo alienda mbele na kusema, "Uye poleni wa maraika wa bahati ni vice versa, but kids hukuwa different." Na kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Tabitha Atieno ambaye anaonekana ni kana kwamba ana uzoefu katika hii hali ya watoto katafuda. Alienda mbele na kumadvise hivi, "How old is this little man? Remember, if it's less than a year, the capacity his stomach can hold is less than 2 liters. So take breast milk plus everything he ate before the dinner time and breast milk, and I think he's hilary actually angry. Second, constipation is very common in babies, mostly if you introduce ugali and reduce milk again. Jiulize, when did he last produce a normal poo? Not a solid ugali like Murphy. Kids can survive with just milk and a handful of food. They don't need to eat like grown-ups. Their stomach is simply getting used to everything it should not be eating. So I would recommend you to do fiber. Kenya iko na watermelon, avocado, mango, oranges, bananas, tende. Aki, if you are Kikuyu, try potatoes, mostly sweet, sweet ones, and allow the baby to control it kidogo. Don't do what our parents did. Last but not least, daktari wako, a very qualified pediatrician, with help you understand your baby's habits, not social media, because every child is different." Na kuna huyu anaitwa Dimax alienamena kumwambia mpeleke kwa shosh umwache atarudi na appetite. Na kuna huyu anaitwa Maggie Shaniz alienamena kusema mimi niliblend everything na blender like ikae kiuji, ukimpeni kumeza kumeza, hiyo ndio itasaidia. Blend ikue mutokoyanio, ameze kumeza, bora ifike kwa tumbo. All the best mom. Na kuna huyu anaitwa Chacha Zawa akasema ni mwiko tu hapo kando. Na kuna huyu anaitwa Call Me Rioba, try to give him blended food ikue kama uji, anatelemsha tu Mbio mbio. Jamie Nana naye akasema woi more looks more stress for now, maybe it's teething anyway. This another phase of parenting. Ukiangalia vyema kabisa wengi wameenda pale na kumpa advice, hope ataweza kufuata pale. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali naomba uweze kusubscribe pale, ndiposa nikuachilia video na kwa kwanza kuitazama pale baada ya kuweka notification bell.